Hey guys, mambo vipi? Today I'm walking with my gym. Tunatembea hizo kilomita 24. We are heading to Usa River. We are walking as a pack. As you can see, wengine wako mbele. So stay with us. Sasa hivi tushafika 8 kilometers. We are not even halfway there. Hatujafika hata nusu. Watu wanaendelea kutembea. So kilomita 10 so far. Wengine wako kule nyuma. So we have like 14 more kilometers za kwenda. Kwa hiyo see you next. Okay, now tuko kwenye roundabout. Sasa center between Usa River, Moshono, Isinyai. Kwa hiyo wengine wanatembea, wengine wako mbele. So it's good. We're still walking so far 10 kilometers. Huko tunasikiliza mziki kutoka kwa DJ. Watu wengine wako nyuma kabisa huko. Go stay with us. Aya, so far tushafika nusu safari. We are still on the road. Kama unavyoona hivi watu wanaanza kupeana moyo, kushikana mikono. Tena wanaenda kwenye sherehe. Wengine wako huko nyuma wanaona wanatembea huku huoni mtu kabisa. Wengine wanajitahidi kukimbia kabisa kule mbele. Kwa hiyo ndio hivyo. Naona hali ishaanza kuwa mbaya, watu washaanza kushikana mikono sasa. Hapa tumefika nusu ya safari, hali ishaanza kuwa mbaya. Ukiangalia nyuma unaona watu wachache sana. Hali ni ishaanza kuwa mbaya. Arusha is a very beautiful place. Very beautiful place. Na places zingine hata uchukui muda kuziangalia mara mbili, lakini Arusha is a very beautiful place. Anyway, we are not there yet. Tunakaa masaa mawili ya kutembea hapa hivi. Tushakanyaga masaa matatu so far. Kama unavyoona, wengine wako kule mbele, wengine wako huko nyuma kabisa. We still have time. Kata moto kama unavyoona. Washaanza ku question the cause. Lakini anyway, tumebaki something kama 10 kilometers, so we are way ahead of schedule. Naona umeamua kuweka nyimbo za taratibu. Jamani, imebaki 8 kilometers kufika. Hali sasa hivi ishakuwa mbaya. Watu wanaanza kuangaliana, wengine washaanza kumwomba Mungu wapate nguvu. So 8 kilometers left. Haya, tumebaki only 4 kilometers kufika wa destination. Ukiangalia kwa mbali unaona magari yako kule mbele. Ila Arusha is very beautiful as you can see. It's only 4 kilometers. Watu washachoka hatari. Yaani hapa tumechoka, tumechoka vibaya mno. Kwa hiyo guys, to be honest, it's been fun. It's really been fun. Unajua kujitest ni kitu kizuri sana. Huwezi kujua limit zako kama hautajijaribu. Kwa hiyo kwa kweli ningewashauri kwamba tujijaribu. Fanya mazoezi pale unapoweza. Usijaribu kutafuta excuse. Kutafuta excuse huwezi ukakosa. Ukianza mwanzo ni mgumu. Unaona magari yamekuwa mengi. Ukianza siku zote safari ya mazoezi inakuwa ni ngumu, lakini nawatia moyo kwamba chochote kinawezekana. Ukiamua kwa kweli, ni wewe mwenyewe tu, jitihada zako. Tunarudi kwa mguu. Haki ya Mungu rudi. Guys, tumefika Manyara. I mean it, Manyara, Mungu wangu. Usa River. Mpaka nimecheza Usa River Manyara. Wewe unaona mpaka watu wamechoka hatari.
Mbona hapa ni Manyara sasa? Manyara.
People are exhausted.
He did the most.
Tuone comment zenu kuhusiana na leo.
Huyu hapa, mimi niko vizuri.
Hali ni mbaya na kupanda pikipiki.
Nzuri kabisa.
Eh? Yeah.
Where are we taking photos?
Yeah, I think we should find a place to take photos.
Niwe
Sit on the road, man.
But anyway, how was the route?
It was good.
It was good.
The road is amazing.
The road is amazing, kind of. Ah, this thing is hard.
Ah, wengine ndo hao wanakuja hapa. We are here already. Exhausted as crazy, ndo tunarudi sasa hivi, watu wanapanda gari. Sasa kurudi tushafika Usa. Watu wamechoka, wengine wametenguka. Ah, kwa kweli yani ilikuwa ni safari nzuri, DJ kachoka. Eh? But this guy is tough, man.
I am.
Anyway, now we are heading back.
Take the photos, man.
So, till next time.